Jina naitwa Magwi Nyang'ombe Itembe. Mimi na wenzangu hapa sisi ndio Team Blue Star. Nadhani mmeona tumeweza kuja kuwekeza hapa Tarime kuhakikisha kwamba tunapata huduma nzuri za usafirishaji kutokea Dar es Salaam kuelekea Tarime, lakini pia kutokea Tarime kuelekea Dar es Salaam. Si ndio ndugu zangu? Sasa mimi kama mwekezaji nikawa na jicho la pili katika kuwatazama wajasiriamali wenzangu, kwa sababu kila mtu anaanzia kidogo kidogo, anaanza kidogo kidogo, lakini kadri Mungu anavyombariki na kadri anavyozidi kutia juhudi katika shughuli zake, mwisho wa siku mtu anapata mafanikio na mwisho wa siku anapata maendeleo na analeta maendeleo katika nchi yetu, si ndio jamani? Sasa sisi kama wana Blue Star tukasema tuwapeni kivuli, tuwapeni wajasiriamali wa Tarime kivuli, japo sio kwa wote, walau kwa wachache wenu ambao wameweza kufika hapa. Tumeweza kuwatembelea tukaangalia wale ambao wana uhitaji, kwa sababu tayari kuna wengine ambao wanaweza kupata kivuli kwa sasa. Kwa hiyo tukaona wale ambao hawana kabisa ndio tuweze kuwafikia ili msaada wetu huu uweze kuleta tija kwenu, si ndio ndugu zangu? Nafahamu mna changamoto nyingi kadha wa kadha kama wajasiriamali. Mna changamoto za kimtaji, mna changamoto za mazingira mnaofanyia shughuli sio rafiki, lakini kwa sababu tunawiwa kuona kwamba mnafanya shughuli zenu katika mazingira ambayo muda mwingine sio rafiki, walau kwa kile ambacho ni kidogo tunachoguswa nacho, tunasema tuje tuwashike mikono, si ndio ndugu zangu? Lakini na sisi pale ambapo tutazidi kupata nafasi labda kwenye majukwaa mengine, labda ya kiserikali na ya wadau, tutaona namna gani pia kuweza kuwasilisha mawazo ya wajasiriamali wenzetu ambao wanafanya shughuli katika mazingira ambayo sio rafiki. Tunapenda mfanye shughuli zenu katika mazingira ambayo yamepangwa vizuri, mazingira ambayo mtu anafanya shughuli yake bila kuona kero, si ndio? Mvua zimenyesha, biashara zenu zinaharibika, si ndio? Kwa hiyo tunaanza kwa kidogo tulichonacho. Unajua mna changamoto za mitaji midogo midogo. Mungu kadri atakavyoendelea kutubariki, tutawafikieni pia hata kwa mitaji.
Majina naitwa James John Daniel, ni mkazi wa Tarime. Kazi yangu mimi ni wakala wa M-Pesa, nafanyia eneo la stendi. Tunashukuru kampuni ya Blue Star kwa kutuwezesha miamvuli, maana tulikuwa tunapitia changamoto ya kunyeshewa na mvua. Tunashukuru sana.
Nilikuwa nikifanya biashara zangu nanyeshewa na biashara yangu inaroa. Namshukuru sana huyu kaka aliyetuletea leo hii miamvuli, tutafanya kazi kwa juhudi na maarifa.
Kwa majina naitwa Sarah Jackson. Namshukuru Mungu aliyetuleta na akatutanguliza siku ya leo. Namshukuru mtoto wangu aliyejitoa kutusaidia kina mama stendi. Tulikuwa tunafanya kazi kwa mazingira magumu. Kwanza stendi kuna matatizo ya kujaa maji, tulikuwa tunakaa yani tuna wasiwasi sana, lakini tunamshukuru Mungu. Mungu azidi kumbariki. Na hiki kitendo alichotenda isiwe mara ya kwanza, na atendee na wengine.
Kwa majina mimi naitwa Peter Mgaachi Nicolaus, ni mwenyeji wa kutokea soko jipya Rebu. Mimi ni mjasiriamali, napatikana maeneo hayo niliyotaja. Zipo changamoto nyingi zinazotukabili sisi wa machinga, hususan tunaotokea kule Rebu soko jipya. Wakati wa mvua, mvua zikiwepo kama jiografia ya Tarime inavyoonyesha, mvua zikiwepo huwa tunanyeshewa sana, na namna ya kujihifadhi kutokana na mvua zinazonyesha zinakuwa kwa kweli zinatuathiri hususan kwenye biashara ambazo tunafanya, maana sio mazingira rafiki sana. Lakini pia wakati wa jua pia napo kuna changamoto nyingi. Jua likipiga, vumbi zinakuwepo za kutosha, mavumbi yanakuja na badilisha biashara zetu zinakuwa kama hazionekani kama ni biashara. Kwa hiyo ni changamoto kwa kweli ambazo zinatuathiri sana maeneo hayo. Lakini kufikia siku kama ya leo kupitia hii kampuni ya Blue Star, tunafurahia kwa huduma hii ya miamvuli ambayo sasa wametuwezesha kwa ajili ya kupunguza hizo changamoto ambazo zipo. Kwa kweli tunashukuru kwa niaba ambapo wamekuja wakapointi kule, mimi nimejitokeza na shukuru, nadhani itakuwa imepunguza hizo adha.
Jina Maro Muhabe, huu mwavuli umenisaidia kwa shughuli zangu ndogo ndogo. Changamoto zilikuwa napata mvua zinanisumbua na nafanya kazi kwa shida, lakini sasa hivi naona mmeniokoa, nafanya kazi kwa raha sana, nashukuru sana.
Na nashukuru meneja wa kampuni ya Blue Star kwa kutukumbuka wajasiriamali wadogo, kutuletea kimvuli, japokuwa tuna changamoto mbalimbali ndogo ndogo za kimitaji, sehemu za kufanyia biashara. Vile vile tuna changamoto jamani, watukumbuke hata soko litoke tuweze kujikinga sehemu nzuri, tupate kufanya biashara ambayo haina changamoto kama hizi tulizonazo sasa hivi.
Kwa jina naitwa Gati Kisiori Robi.
Ninashukuru sana baba kunipa mwamvuli huu, unanisaidia mvua. Nilikuwa napata shida, nilikuwa nanyeshewa hapa, nanyeshewa. Naomba msaada, mmenisaidia jamani, ninakushukuru.
Majina yangu naitwa Ana Asheri Kinogo. Ninamshukuru sana kijana wa Nyang'ombe kunisaidia mwamvuli, make nilikuwa nimeteseka hapa na nyeshewa na mvua, lakini namshukuru sana kwa kuwa amenisaidia. Unaona sasa hivi niko kwenye kakimvuli kazuri. Na muomba Mungu aendelee kumbariki, alipotoa tena amzidishie.
Abeli, mkazi wa Tarime mjini, mjasiriamali mdogo mdogo wa Tarime basi stendi. Nimemshukuru huyu ndugu aliyetusaidia miamvuli, namwambia asante sana, Mungu ambariki aendelee kuwepo. Maana tulikuwa tunateseka hiki kipindi cha mvua, tunanyeshewa hapa na biashara zetu, maana sisi ni wajasiriamali tunatandika tu chini. Kwa hiyo mvua zikija tunanyeshewa, biashara zetu zinaloa na zinaharibika. Hivyo tunamshukuru sana. Hivyo tunaomba na watu wengine wenye mapenzi mema kama huyu ndugu yetu aliyetukumbuka waweze kutukumbuka, maana ni watu wa chini ambao hatuna mitaji pia. Tuna changamoto za kibiashara maana hatuna mitaji ya kujiendesha. Waweze kutusaidia kwa mikopo nafuu katika halmashauri yetu, wasitusahau, watukumbuke ili waweze kutusaidia tuweze kujikwamua kiuchumi na kuendelea.
Leaders Pre and Primary School iliyoko kata ya Raranya wilayani Rorya mkoa wa Mara inakutangazia ewe mzazi mlezi nafasi za masomo kwa mwaka 2025 kwa madarasa ya awali nafasi chache, pamoja na madarasa ya kuhamia darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule ni ya kutwa na bweni. Mlete mwanao apate elimu bora, maadili mazuri ya kimungu, kukuza vipaji, sanaa na ujuzi. Kwa mawasiliano piga simu namba 0759 12 26 49 au 0689 16 65 79 au 0784 27 82 90. Ikumbukwe shule imekuwa ikifanya vizuri kitaaluma mkoa wa Mara na Tanzania kwa ujumla. Wote mnakaribishwa.